Habari gani mwanamichezo wangu, na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru kwa wewe ambaye umesha subscribe, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza, usiache kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa za kimichezo, kitaifa pamoja na za kimataifa ambazo tunakuwa tunakuletea kupitia akaunti yako hii ya YouTube. Na kule katika taarifa za kimichezo ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako ni kwamba klabu ya Tabora United itawakosa washambuliaji wake wawili Heritier Makambo na Yacouba Songne kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba itakayochezwa Jumapili ya Februari 2. Makambo atakosekana kwa sababu ya adhabu ya kadi tatu za njano, huku Yacouba Songne ataukosa mchezo huo kwa sababu ya majeraha alionayo. Klabu hii ya Tabora United itawakosa wachezaji wake hawa Makambo pamoja na Yacouba Songne, huku Makambo yeye ataukosa mchezo kutokana na kadi tatu za njano alizokuwa nazo, huku Yacouba Songne ataukosa mchezo huo kutokana na majeraha. Kwa hiyo klabu ya Tabora imeweka wazi kuwa washambuliaji wake hawa wawili hawataweza kuhudhuria katika mchezo utakaochezwa kule Tabora Jumapili Februari 2 huko Tabora United dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo, taarifa zingine mwanamichezo wangu ni kwamba kuanzia msimu ujao mchezaji atakayesajiliwa dirisha dogo ataruhusiwa kucheza michuano ya CAF katika timu yake mpya, hata kama mchezaji huyo alishacheza michuano hiyo kwenye timu aliyotoka. Hii ni kwa mujibu wa mabadiliko mapya ya kanuni zilizopitishwa na chama cha vilabu kupitia mwenyekiti wake Hersi Said Ali. Ameweka haya wazi katika kanuni mpya zilizopitishwa na vilabu kupitia mwenyekiti wake Hersi Said akisema kwamba kuanzia msimu ujao mchezaji atakayesajiliwa dirisha dogo basi atakuwa na uwezo wa kuruhusiwa kucheza michuano ya CAF katika timu yake mpya, hata kama mchezaji huyo alishacheza michuano hiyo kwenye timu huko ambayo alishawahi kutoka. Taarifa zingine ambapo tetesi zinasema kwamba Yanga wamekataa ofa ya Wydad kwa Clement Mzize na Stephane Aziz Ki. Yanga ilieleza kuwa wachezaji wote wawili ni muhimu kwa mafanikio ya klabu hiyo na haiwezi kuwaacha sasa. Yanga waliweka wazi wako tayari kujadiliana kuanzia tarehe 1 Julai 2025 iwapo Wydad bado wanawahitaji wachezaji wote wawili. Barua hii ilitumwa kwa Wydad tarehe 27 Januari na kutiwa saini na mkurugenzi mtendaji. Je, wewe mwana michezo wangu unakubaliana na haya kwamba Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki waweze kuondoka kwenda kule Wydad? Taarifa zingine ambapo anaitwa Eliza Tungu ni mshika kibendera anayetumika zaidi kwenye michezo ya ligi za vijana pamoja na ligi za wanawake nchini Tanzania. Bado yupo katika hatua za awali kabla ya kupandishwa hadhi na kuwa miongoni mwa waamuzi wasaidizi watakaotumika kwenye michezo ya ligi kuu nchini Tanzania pamoja na michezo ya kimataifa iliyopo nchini CAF na UEFA. Toa maoni yako kuhusiana na mwanadada Eliza Tungu ambaye ni mshika kibendera anayetumika katika mechi za ligi za vijana pamoja na ligi za wanawake nchini Tanzania. Hata hivyo, kiungo Mtanzania Novatus Dismas Miroshi mwenye umri wa miaka 22 alifunga goli moja kati ya mawili waliofunga Göztepe kwenye mchezo wake dhidi ya Fenerbahce wa ligi kuu ya Uturuki Super League. Göztepe wamepoteza mchezo kwa mabao 3-2. Miroshi katika michezo 13 aliyocheza katika msimu huu wa 2024-2025 amefunga magoli 3 na kutoa asisti moja. Inasemekana kocha Mourinho amemtaja kwenye kamati yake. Hata hivyo, kufuatia hatua ya kundi C kunako michuano ya AFCON 2025 ambapo timu ya taifa ipo katika kundi hilo na ni moja kati ya timu inayoshiriki katika kundi C. Hata hivyo, timu ya Tanzania imetajwa kuwa katika miongoni mwa kundi C ambapo itacheza itashiriki pamoja na timu ya Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania. Hizi ni timu ambazo zipo katika michuano ya AFCON 2025 katika kundi C.
Yapi maoni yako kuelekea katika hatua ya michuano ya AFCON 2025? Je, Tanzania itaweza kufanya vizuri? Unaweza kutoa utabiri wako hapo chini. Mwana michezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa ambao umesha subscribe, lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, ni kuombe usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yako ipendwa. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakia siku njema. Bye bye.